Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Wanangu, tuko bado kwenye kodi ya jumlisha 255 kama kaa tunaendelea kutamba ile mbaya, au sio? Lakini pia tunasema thanks God kwa sababu katupa uzima. Kwa pumzi tunaendelea kuishi wanangu. Unajua kuna kitu kizuri kama uhai. Ukiishi basi hata ukifeli leo kwenye ndoto zako basi naamini kesho unaweza ukafanikiwa. So bana design kama bado tuko na SNM 255. Guess what? What's poppin'? Bana, kinachotokea ni kikubwa kinoma noma na kinaendelea kutengeneza attention tension kwa fans kwa hizo na medias. Sasa Wakazi bana, baada ya mapovu mengi sana, of course juzi kati Mwijaku anasema bana, unagombanaje mtoto wa kike? Takia bana wachana na mambo. Mtoto wa kike ambaye anamzungumzia Zuchu baada ya ile juzi kati hapa kuleteana noma kuhusiana na baadhi ya mashabiki kumfananisha Zuchu na Lady Jaydee. So Wakazi akamaindi kwamba bado wewe bado sana mtoto mdogo sana kwenye muziki, na Zuchu pia naye akamwambia bro, mimi nakuheshimu kinoma noma kama brother, lakini sifahamu ngoma zako, yani sijui unafanya kwenye, yani unafanya muziki, yani sijui kama unafanya muziki kwa sababu sifahamu unachokifanya. So naye akasema bana, mimi mwenyewe sifahamu unachokifanya kama wewe. So ikawa ni majibizano majibizano, and of course tukaona kabisa kwamba okay, hawa watu wawili wana mapovu, yani Wakazi kachokonoa, basi mtoto wa kike naye kaja juu kwamba unazingua. Sasa baada ya hapo bana, baada ya hapo kilichotokea ni kwamba Suma Mnazaleti naye akaja na povu lake pia kwamba bwana, yani Wakazi design kama anakosea kwa sababu huwezi kumlazimisha shabiki akampenda msanii ambaye unampenda wewe au ukalazimisha yani yale mapenzi, unaona mapenzi ya msanii ambaye wewe unao ukataka na wale wengine wafuate. Hapana, haiwezekani. So kauli yake alizungumza ni baada ya Wakazi sasa kusema kwamba mashabiki wanamfananisha Zuchu na Lady Jaydee wanamkosa heshima Lady Jaydee kwa sababu yeye ndio legendary, unajua zile. And of course mimi mwenyewe na appreciate kama Chako MC, lakini na SNM 55 pia na appreciate anachokifanya na alichokifanya kwa sababu Bongo Flava imesimama kwa sababu ya huyu komando mwanajeshi ambaye tunasema ni Bongo Flava imebeba mgongoni, unajua Lady Jaydee. Lakini sasa bado Suma Mnazaleti anasema hapana, yani huwezi kumpinga shabiki anachokisema, labda mpige kwa facts zinazoeleweka, lakini swala yeye kutoa mawazo yake kama mimi namuona Zuchu yani anapita kama Lady Jaydee, yani ana uwezo kama Lady Jaydee, huwezi kumpinga mtu kama hivyo. So designer akamwambia Wakazi, hebu achana na haya mambo, asitaki kutengeneza figisu figisu hapa na pale. Sasa baada ya hapo sasa ndio Wakazi sasa akaja na yeye sasa kwa hasira na ghadhabu kwamba design kama naona mnanishambulia, sijaelewa mnachukua mnakitaka kwangu, kwa nini wakati mimi nazungumzia kitu ambacho ni reality? So akasemaje, when I was growing up, mjuaji alikuwaga mtu ambaye hana taarifa wala maarifa ya kutosha kuhusu kitu au jambo, ila atalazimishia kuongelea au kutolea ufafanuzi ili mradi na yeye aonekane yumo na au ashindwi. So mara nyingi huishia kupuyanga. Hapa namdisi Suma Mnazaleti baada ya kuonekana Suma Mnazaleti amepinga sasa mtazamo wa Wakazi kuhusiana na yeye kumkosoa mashabiki, kukosoa shabiki ambaye alisema kwamba Zuchu design kama anapita kama Lady Jaydee, vitu kama hivyo, yani anaenda kuchukua nafasi. So tena anasema sasa hivi mtu anaweza kuwa na ujuzi na uzoefu, taarifa na maarifa ya kitu au jambo na akathibitisha kwa mifano halisi na hai, alafu watu wakamuita yeye ndo mjuaji. Huyo zamani alikuwa anaitwa anayejua. Kizazi kiburi kilicho kizani Tanzania. Bana, narudia tena, amesema kizazi kiburi kilicho kizani Tanzania. Ah, noma sana. So akaweka hashtag KKKKT, kirefu cha kizazi, yani kirefu chake ni kizazi kiburi kilicho kizani Tanzania. Akasema ongeleni sana. So design akatupa hilo povu, lakini sasa jambo ambalo sasa hivi inaendelea kutrend ni kwamba why Wakazi uendelee kumwandama Zuchu? Why? Kuna nini kinaendelea? Au kuna kitu kiko chini ya carpet bro? Si tuambie tu. Kwani nakuwa kwa vipi mtazamo wa shabiki akisema mimi namkubali msanii huyu na msanii huyu anaenda kama fulani? Nini sasa vitu kama hizo bana. Hii ni SL 255 kama kaka mkawiza mgoba dhana ya mchako msiza super genius. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha. Itakuwa mpango tunaenda kuishi wanangu. Issue ni moja tu, ni kuendelea kupush muziki wetu kwa kufanya streaming and download au vipi? Bana, noma sana. Design mimi nikukumbushe tu kwamba wakati tunaendelea kuenjoy basi ngoma ya Antena ya Zuchu iko digital platform zote, lakini pia na tunaendelea pia kukumbushana kwamba mziki wetu ili wetu tuendelee kupushi basi tuendelee kukumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa tuzo Afrima, ambapo Zuchu pia yuko pale ndani na best film rank noma ambao Kutoka Afrika wako pale. So mkifanya kufanya choice ya kweli, fanya hivyo wanangu, tuendelee kuenjoy muziki mtamu bana. Sa goodbye wanangu.